You look good, baby. Yeah, I know. You look, baby. Yeah, I know. Oh, you trying to look fresh out here. What's up, bro? Habibi.
Habibi, it.
Come to Dubai.
Yeah, come to Dubai.
Huu ni muonekano mpya wa kwake msanii Harmonize akiwa ameonekana katika sehemu za starehe au sehemu ya nyumbani ambapo kwa hivi sasa basi ameweza kuchill. Ni sehemu inaitwa Toronto. Basi anategemewa basi kufanya show tarehe 14 mwezi wa 9, na katika show hiyo basi kuna mabadiliko kidogo na pesa ambazo basi za kibongobongo kama tulivyokuwa tunadhani Harmonize analipwa kwa mtu mmoja, basi kule ni pesa nyingi sana. Mfano ni kuanzie tu kwamba kwa mtu ambaye atalipa siku ya mwanzo kabisa basi atalipa dola 40, ambapo dola 40 ukizidisha mara 2500 kwa mfumo wa dola basi unagundua kwamba Harmonize atalipa kwa mtu mmoja kwa shilingi 100,000. Basi kwa mtu ambaye atalipa dola 50 ni sawa na 125,000. Jaribu kuangalia kibongobongo, hakuna mtu anaweza kumlipa Harmonize 125,000. Ila je, dola 70? Dola 70 kwa mtu ambaye atachelewa kulipa na ataenda kulipa getini siku ambayo ni ya show, basi atalipa 175,000. Hapo utagundua kwamba Harmonize basi analipwa hela nzuri sana katika show za nje kuliko show za ndani, na kitu ambacho ni hela ndogo sana kwa msanii wa East Africa kuweza kulipwa katika zile nchi. Je, msanii kama Asake, msanii kama Wizkid, msanii kama Burna Boy, wasanii hao wanalipwa pesa nyingi sana katika show zao. Ukijaribu kuangalia katika show zao, basi wao wanajaza watu wengi, ndani yake kunakuwa kuna watu wanaopenda Afrobeat kwa kiasi kikubwa sana. Je, Watanzania ambao wanalipa issue za Harmonize katika show zake na waliopo kule katika nchi ya Marekani ni Watanzania ambao basi wameanza basi kuanza na kiwango hichi cha dola ndogo ndogo ambazo basi mwisho wa siku ukijaribu kuzifuatilia Harmonize ni kwa Kitanzania ni pesa nyingi sana ameenda kumeki katika wakati mfupi tu, tofauti na kwamba angeanza kumeki promotion katika muziki yake mwisho wa mwezi apokee milioni 1, lakini kule anaweza kupokea milioni 1 ndani ya muda mchache sana, na akafanya movement zake tofauti tofauti za muziki na manufaa yakazidi kuonekana, tofauti na wasanii wengine walioko East Africa. Ukijaribu kuangalia pia kule ameenda kushoot videos na wasanii wa kule wa nchi ya Marekani. Lakini pia ukiachana na hilo basi anazidi kumake connection na wasanii wakubwa. Mfano, wasanii waliokuwa Nigeria basi waliweza kumake movement zao katika kipindi hichi kifupi tu, na baada ya hapo kwa hivi sasa wanaanza kuona mafanikio yao. Katika mwaka 2016, 2015 nyuma, wasanii wa Nigeria walianza kuperform na Marekani kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukijaribu kuangalia Watanzania tulikuwa tuna perform kwa kiasi kidogo sana, hata show zetu zilikuwa zinahesabika. Ila kwa hivi sasa jaribu kuangalia Harmonize anaweza akaenda Marekani akawa na show zaidi hata ya 3, 4 mpaka 5. Juzi Rayvanny ametoka katika nchi ya Dubai. Na ukijaribu kuangalia pia ni maendeleo mazuri katika Bongo Flava yetu hii ambayo tunaipigia kelele kila siku. Je, nini ambacho kitafuata basi? Hii ni Harmonize News, bye bye for now.